Hujambo mpenzi mpishi, leo nitaonyesha jinsi ya kupika makange ya kuku matamu sana na sima. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka mafuta ya kukaangia, hapo nimetumia mafuta safi sana ya kukaangia ya Dola. Kisha ikishapata moto utaweka kitunguu maji ulichokikata slices na kikisha turn golden brown utaweka kuku. Hapo nimetumia kuku huyu ambaye kwamba nilikuwa nishampika, yuko kwenye friji. Kwa hiyo nikataka kumbadilisha ladha. Lakini unaweza ukaweka kuku uliyemchemsha. Kisha utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi na spices kama paprika, chicken masala, pilipili manga, coriander powder, ama unaweza ukaweka spices upendazo wewe mwenyewe. Kisha utaweka pilipili boga na carrot ulizozikata kwa urefu kama hivi na ukoroge vizuri. Pia utaweka tomato ya mkebe au tomato paste ama nyanya ya kopo, ukoroge vizuri kisha ufunike. Uache iendelee kuiva kwa moto mdogo mdogo. Na baada ya hapo makange yako tayari kama mnavyoyaona. Kwa hiyo utaanza kusonga sima. Hapo baada ya maji kuchemka vizuri, nilitoa maji mengine kisha nikaweka unga wangu wa sima wa Dola na nikaanza kusonga sima yangu. Unaweza ukasonga sima yako yani ulivyozoea wewe ama kwa njia yako, bora tu sima iive vizuri. Na baada ya hapo makange na sima ziko tayari kama mnavyoziona. Kwa hiyo utapakua chakula chako, na haya makange yalikuwa matamu sana. Na unaweza ukaandaa chakula hiki na juice pembeni kama ni ya machungwa, ya maembe. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kwa mapishi zaidi tafadhali tembelea YouTube channel yangu Farwat's Kitchen.